Mjini Malakal jimboni Upper Nile nchini Sudani Kusini, mbuzi wakiswagwa kuelekea kituo cha matibabu ya wanyama. Nyana Wani Ai ndio mumiliki, ambapo matibabu hutolewa na walinda amani kutoka India wanaohudumu chini ya UNMISS. Kituo hiki baada ya ukarabati kimeanza kazi mwezi Mei mwaka huu, kikiendeshwa kama sehemu ya chuo kikuu cha sayansi cha jimbo la Upper Nile. Ukarabati umewezesha walinda amani wa UNMISS kutibu wastani wa mifugo 200 kila wiki, na Nyanawani anaeleza kwa nini ameleta mbuzi wake kwa matibabu.
Ni na ba lum ku maj ku ba chaga lum ku bai ku duret kake. Ku te ku ke go men nyandi.
Natunza mbuzi wangu kwa sababu wananipatia maziwa ya kunywa na mengine nampatia mjukuu wangu.
Yene pir bai ka ken. Lan we ngena muk bai.
Ni chanzo cha utajiri wa familia yangu na ndiyo maana nimewaleta hapa kwa matibabu.
Ko yen mit pio re di de non. Tuom chi ke we ok tom.
Sambamba na mbuzi, punda nao ambao hutumiwa kwa usafirishaji wanapatiwa matibabu hapa. Mganga baada ya kumkagua punda na kubaini kuwa kamba aliyofungwa inamchibua na kumletea maumivu, akamdunga sindano. Awali walinda amani walipita nyumba kwa nyumba kutibu mifugo, lakini uwepo wa kituo hiki umesaidia huduma kutolewa hospitalini, na iwapo usalama utaimarika, siku za huduma zitaongezwa badala ya sasa ambayo ni Jumamosi pekee. Luteni Kanali Sengar ni daktari wa mifugo hapa Malakal.
The local government has also requested the UNMISS if the veterinary hospital can be reactivated so that the owner of the livestock can get their animal treated, because they are also complaining that and their animals are dying.
Serikali ya mtaa imeomba UNMISS iwapo hospitali hii ya wanyama inaweza kuongeza muda wa kufanya kazi ili mifugo iweze kutibiwa. Wanalalamika kuwa kuna magonjwa mengi na mifugo yao inakufa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.